Inua mikono juu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, naamini leo unaniponya.
Lift up your hand. Say, Father, in the name of Jesus, I believe today you will heal me.
Naamini leo unanifungua.
I believe today you will deliver me.
Naamini leo unanibariki.
I believe today you will bless me.
Ninakataa roho za giza, roho za kichawi, roho za uganga, roho za ushirikina.
I refuse spirit of darkness, spirit of witchcraft, spirit of witchcraft, spirit of sorcery.
Achia maisha yangu. Saa hii ninapozungumza, unapovunja kuna vitu vinaharibiwa.
Now as I speak, as you break, there are things that are being destroyed.
Kuna uchawi unaachia maisha yako.
There is witchcraft that is leaving your life.
Kuna magonjwa yanaondoka.
There is disease that is leaving you.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, sit on.
Mtume, kuna muujiza.
Nini imetokea?
Baba hapa kwa miezi 9 alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Miezi 9 alikuwa kutembea.
Miezi 9.
Ndio.
Na ametoka kule nyuma akitembea mpaka hapa mtume kama unavyomuona.
Alikuwa anatumia nini?
Alikuwa anatumia ile gongo alilonyanyua juu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Kaka hapa ndani ya mwaka mmoja alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombezi ameweza kutoka kule nyuma mpaka hapa ameweza kutembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa baba. Alikuwa hawezi kutembea.
Ndiyo mtume.
Kwa muda gani?
Mwaka mzima mtume anatumia hili gongo.
Anatumia magongo, gongo hilo. Njoo hapa, njoo hapa.
Mtume, baba hapa anasema kwa wiki 3 alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Amekujaje leo?
Ameletwa na mke wake pamoja na kijana wake huyu hapa.
Mke wake yuko wapi?
Yuko nyuma hapa.
Naomba mke wake aje.
Anasema mtume alikuwa hawezi kutembea, anaishiwa nguvu.
Kabisa.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi amepata nguvu na ameweza kutembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Baba, huyu ni mke wako. Huyu ni mke wako. Mama, wewe ndio mke wake. Mmekujaje naye? Mshikeni mlivyomshika. Shika mlivyomshika. Mmekuja naye hivyo? Alikuwa hawezi kutembea. Ha? Kabisa alikuwa hawezi kuinuka. Nini kimetokea sasa hizi?
Sasa hivi ameinuka baada ya maombi.
Ameinuka mwenyewe baada ya maombi.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Amen. Umeponywa in Jesus name. Amen. Simama. Tembea. Hallelujah. Nani mtenda miujiza? Amen. Mpe kiti pale. Nenda kakae pale.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Msaidie. Nini imetokea?
Dada huyu kwa muda wa miezi 7 alikuwa haoni siku zake.
Haoni siku zake miezi 7.
Lakini leo mara baada ya maombi tu ameenda kule uani, amejikagua, ameanza kuona, na mhudumu amekagua, amethibitisha ni kweli.
Yuko wapi mhudumu?
Mhudumu yule pale amekagua, ameona.
Kimbia hapa mhudumu. Umesema ulikuwa huoni siku zako kwa muda gani?
Miezi 7.
Miezi 7. Na ulikuja unataka Mungu akufungue.
Ndio.
Nini kimetokea?
Nimepona.
Wewe umemcheki? Umemcheki? Mmeshamsaidia?
Ndio, tumesha.
Pigia Yesu makofi mazuri. Inatosha. Nenda ukafanikiwe. Jesus name. Brother, ndio uko na huyu. Amekuja anatembelea haya. Alipata shida gani?
Alipata ajali.
Mama, sogea hapa. Tembea. Ulikuwa unatumiaje? Tuonyeshe. Ulikuwa unatumiaje? Tuonyeshe tulikuwa tunakuja leo. Hivyo ndio amekuja. Ndio umekuja hivyo. Haya, simama, simama kwa miguu yako.
Tu baada ya maombi mtume bibi anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea pale?
Mama anasema tangu mwaka 2014 alikuwa na uvimbe kwenye kizazi chake kwenye tumbo hapa.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi uvimbe umetoweka.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Dada huyu anasema kwa muda wa miezi 4 alikuwa anasumbuliwa na tatizo la uvimbe sehemu yake ya kizazi.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi tu ya sasa hivi ule uvimbe anaushika, uoni, na yale maumivu hayasikii tena.
Pigia Yesu. Uvimbe ulikuwa wapi mama?
Hapa.
Ulikuwa wapi?
Kwenye kizazi.
Umeenda wapi?
Hamna tena.
Nani amekuponya?
Ni Yesu.
Njoo hapa. Nyinyi wote mmepona. Sema nimepona. Sema nimepona. Sema nimepona. Kwa jina, kuanzia sasa umepona. Shika hivi, fanya hivi. Inua. Inua kabisa, inua kabisa. You are healed in Jesus mighty name. Wote mkae kwenye viti pale haraka. Nenda pale. Uko naye? Okay. Mama umepona.
Wewe umepona. Alikuwa hatembei. Wewe ndio umekuja naye.
Naam, naam.
Mlimbeba.
Nilimbeba kwa sababu miezi miwili mimi ni mume wake.
Wewe ni nani yake? Ulimbeba mwenyewe.
Ndio.
Hebu mbebe tuone ulivyombeba. Ya, wewe ni mwanaume wa baraka sana. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya mwanaume huyu. Amepona mkeo. Shuka. Mama, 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 unampenda mume wako? Eh? Unampenda? Amen. Una mwanaume wa baraka sana. Amen. Tembea. Tembea. Tembea njoo. Tembea njoo. Yesu amekuponya. Hutateseka tena. In Jesus name. Mpe kiti pale, alafu naomba utapakwa miguuni mafuta pale. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Shika vizuri. Ulikuwa unafanya nini? Tamka. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Umechelewa. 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 Haya. Unatoka. 1, 2, 3. Funga kinywa na usirudie tena. Achia kinywa chake na usirudie tena. In Jesus mighty name. Amen. Haya. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Mmetumwa asisome. Sasa mmechelewa. Mimi nimetumwa kumfungua. 1, 2, 3. Out. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi anayetenda miujiza.
Lift up your hand and give a thanks for God.